Utata umegubika matarajio ya kufikishwa mahakamani kwa mfanyabiashara pamoja na raia wa Uturuki Harun Aydin mapema leo baada ya mawakili wake kutangaza kuwa alikuwa amefurushwa nchini bila ya kufikishwa mahakamani. Ila hata baada ya mawakili wake kusema kwamba watachukua hatua dhidi ya serikali ya Kenya kwa kuchukua hatua ya kumpeleka nyumbani, baadaye waligeuza msimamo na kutangaza kwamba Aydin aliondoka nchini kwa hiari yake. Sasa sheria inasema nini kuhusu swala hilo? Taarifa hiyo imeandaliwa naye Ngina Kirori na kutiwa sauti na mwenzangu Lofty Matambo.
Jumatatu dakika chache baada ya saa 4 asubuhi, mawakili wa Harun Aydin walifika katika mahakama ya Kahawa, kaunti ya Kiambu, kwa lengo la kumwakilisha mteja wao mfanyabiashara na raia wa Uturuki anayenasibishwa na naibu rais William Ruto. Alifaa kushtakiwa kwa tuhuma za kufadhili ugaidi, ila ikabainika kuwa Aydin hayupo nchini.
Tumeconfirm ya kwamba wamemdeport kwa sababu hii mambo yote ni siasa. Kama vile nilisema kuanzia last week ya kwamba huyo mwekezaji Harun ninamjua kutoka kule kwao, na nikaomba ya kwamba kama anashikwa wanishike na mimi.
When you arrest someone from the streets every day, say that he has financed terrorism, then as a government you don't even have the guts to bring him to court so that you can see that process through. It shows how shameless, how shameless.
Mawakili wa mwanabiashara huyo wa umri wa miaka 55 baadaye walibatili kauli yao ya awali na kusema kuwa Harun hakufurushwa nchini bali alitoka kwa hiari. Sehemu ya 49 ya katiba inaeleza hitaji la mtuhumiwa kufikishwa mahakamani saa 24 baada ya kukamatwa ama afikishwe mwisho wa siku ya korti inayofuata. Kwa kuwa Aydin alikamatwa Jumamosi, alifaa kuwasilishwa kortini Jumatatu chini ya sheria hiyo. Aidha, taarifa za chini kwa chini zinadokoa kuwa huenda kurunzi ya kidiplomasia kati ya Kenya na Uturuki Jumamosi ilimulika na kulazimisha kuachiliwa kwa Aydin. Safari ya ndege iliyofuatiliwa na NTV ilionyesha kuwa Aydin aliondoka nchini saa 11:30 alfajiri kwa ndege aina ya Boeing B 737 900 ER, tiketi nambari TK 608. Ndege hiyo ndiyo iliyokuwa pekee kuondoka nchini. Akafika jijini Istanbul, Uturuki saa 5 na dakika 34 asubuhi ya leo. Katika mkanganyiko wote huo, serikali ya Kenya na ubalozi wa Uturuki humu nchini haujatoa taarifa yeyote kulainisha mambo. NTV ilipojaribu kuwafikia maafisa husika, walijibu kuwa anayehusika na kutoa taarifa za aina hiyo hakuwepo. Lofty Matambo, NTV.